Karibu sana Local Content, na leo tuangazie nyota wawili wapya wa Manchester United. Kikosi cha Manchester United kilimaliza msimu uliopita kikiwa nafasi ya 15, nafasi mbovu zaidi kuwahi kushikwa na klabu hii tangu kuanzishwa kwake, tunaweza kusema nafasi ya fedheha zaidi. Ruben Amorim na Manchester walihitaji kuona sura mpya ndani ya Manchester ili kuweza kujenga upya kikosi hicho. Ujio wa Matheus Cunha na Bryan Mbeumo ndio vipande ambavyo vilikosekana kwenye umbo la Manchester msimu uliopita. Lakini sasa ni kwa nini watu hawa wawili wanatajwa kwamba ni watu sahihi zaidi kwenye kikosi cha Manchester kuelekea msimu ujao wa ligi, na tayari timu ikiwa imeanza maandalizi kwenye pre-season ambayo inaendelea hivi sasa. Katika mfumo wa Ruben Amorim, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, akiwa na klabu ya Sporting Lisbon ya nchini Ureno, mafanikio yake makubwa zaidi yalitegemea kuwa na namba 10 wawili. Hujasikia vibaya, namba 10 wawili wabunifu. Hii ilikuwa ina maana mmoja anayetoka kushoto au kulia alikuwa anaingia katikati kufanya kazi sambamba na namba 10 ambaye alikuwepo, huku wale mawingbacks wakiendelea kufanya majukumu ya mawinga ambao wameingia ndani, na hili ilisaidia Sporting kuweza kufanya vizuri zaidi. Bruno Fernandes alipewa kazi hiyo msimu uliopita, lakini ubora wake haukuwa mkubwa sana, na hivyo eneo hilo likapwaya. Na hii inaashiria kwamba ujio wa Matheus Cunha na Bryan Mbeumo utamwacha huru Bruno Fernandes, na mmoja kati ya Matheus Cunha au Bryan Mbeumo atakuwa anaingia katikati zaidi ili kuongeza kuwa na idadi ya namba 10 wawili, na hawa ndio wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa zaidi kwa hamu. Jambo jingine ni takwimu za wachezaji hawa. Manchester walikuwa ni miongoni mwa timu mbovu zaidi katika msimu uliopita katika kuunda nafasi za wachezaji binafsi. Walifanikiwa mara 38 peke yake, huku Liverpool ambaye alikuwa bingwa akitengeneza nafasi hizo mara 82. Cunha peke yake alifanya mara 19, huku Bryan Mbeumo akifanya nafasi mara 11, ikiwa ni sawasawa na timu nzima ya Manchester United. Ubora wa kuibeba timu ni jambo la muhimu sana. Cunha alikuwa ni mchezaji wa pili katika ligi ya England kwa kuingia kwenye final third na akitoa mipira ya hatari zaidi akifanya hivyo mara 95, wakati Bryan Mbeumo akiwa kwenye nafasi ya 7 akifanya hivyo mara 69. Kifupi, hawa ni wachezaji wawili ambao wanaweza kuisogeza timu mbele kwenye swala la mashambulizi au ushambuliaji wakiwa na maamuzi pamoja na kasi nzuri, ambayo ukiangalia msimu uliopita Bruno Garnacho waliishia kwenye ubunifu ambao hawakuweza kuisaidia timu sana. Kwa kasi na utulivu wa wachezaji hawa wawili huenda wakaifanya Manchester kuwa na safu ya hatari zaidi kwenye swala la ushambuliaji. Ubunifu na msaada wa mabao ni kitu muhimu sana. Bryan Mbeumo alikuwa ni mchezaji wa 4 katika ligi kwa pasi ambazo zilizalisha mashuti 19, huku Matheus Cunha akitoa pasi 75 ambazo ziliweza kuzalisha mashuti hayo 75. Lakini mbali na pasi, hawa ni watu ambao walipiga asisti. Mbeumo alihusika kwenye asisti 11 season iliyopita, huku Matheus Cunha akihusika kwenye asisti 10. Wote wawili walikuwa kwenye wachezaji 10 bora ambao walitengeneza asisti nzuri kabisa, na hakuna mshambuliaji wa Manchester aliyeingia hata kwenye 20 bora ya wachezaji ambao walipiga asisti nyingi. Kwa tunaweza kuona hili ni jambo jingine ambalo tunategemea kutoka kwa hawa majamaa, watatusaidia kwenye sehemu kubwa zaidi. Mbinu mchanganyiko kwa wachezaji hawa wawili. Bryan Mbeumo ni mchezaji hatari sana anapopokea pasi karibu na eneo la ushambuliaji kupitia mguu wake wa kushoto anaweza kufanya chochote, na alitengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko hata Luis Diaz wa klabu ya Liverpool. Kwa upande wake Cunha anapenda zaidi kushuka chini na kuchukua mpira kutoka katikati, kitu ambacho kitaisaidia safu ya kiungo ya Manchester kwamba kuna mtu anakuja kuchukua chini na kwenda juu na anaweza kwenda kulisumbua zaidi eneo la ushambuliaji. Kwa kifupi, tunafahamu Cunha ambao anaweza kukimbizana mabeki na kuwasumbua. Kwa Bryan akitokea upande wa kushoto anaweza kuwakimbiza mabeki zaidi. Lakini ambacho tunatarajia kuona ni ile partnership, ushirikiano ambao utaleta maangamizi zaidi kwa namba 10 hizi mbili ambazo zinatarajiwa kufanya kazi pamoja. Kama watafanya kazi pamoja na partnership yao ikakliki, basi tunatarajia kwamba maangamizi yatakuwa makubwa sana. Wote wawili wanajua kutumia nguvu, wote wawili wana skills, kwa tunaamini kabisa mpengo wa msimu uliopita yanaweza yakazibwa na hizi sajili mbili kubwa ndani ya Manchester United. Lakini jambo jingine la msingi kabisa ni athari ya kuweza kuwaathiri wengine. Wanasema Watu bora wakija wanaweza kuwafanya wengine wakawa bora. Kwa hiyo ujio wa watu hawa huenda ukaleta ubora kwa wachezaji wengine. Tunatarajia kuona Patrick Dorgu kama atakuwa anaanza au Diego Leon upande wake wa kushoto na Cunha akitokea kushoto, huenda ikaongeza ubora. Tulikuwa tunaona kushoto kwa akiwepo Garnacho na Dorgu mambo yalikuwa sio mazuri sana. Tulikuwa tunatarajia kuona ile athari inaingia moja kwa moja. Upande wa kulia Amad chini, Mbeumo juu, kama watakliki pamoja na link yao ikawa nzuri, basi tunatarajia kuona athari kubwa na wachezaji wote wakaweza kufanya vizuri. Tukumbuke kwamba Matheus Cunha pamoja na Bryan Mbeumo ni wachezaji ambao walifanya vizuri katika msimu uliopita wa ligi, mabao, asisti na kila kitu kilikuwa upande wao, na ndio wachezaji ambao Amorim alikuwa anawahitaji zaidi kuweza kuja kuboresha kikosi chake. Tusisahau mambo yanaweza yasiende vizuri, lakini tunataraji kwamba hawa ndio nyota ambao watakuja kuirejesha Manchester kwenye makali kwenye sehemu ya ushambuliaji. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia hapa hapa Local Content. Glory, Glory United.